Na mtazamaji, hali ya taharuki imeendelea kutanda katika eneo la Transmara kufuatia mapigano mapya yaliyozuka katika mpaka wa Enoretet na Nkaararo. Idadi ya watu wasiojulikana wanaendelea kuuguza majeraha ya mishale katika siku ya tatu ya machafuko yanayohusisha makundi mawili ya vijana. Mwanahabari wetu Crispin Otieno alizungumza na wapiganaji katika misitu ya Transmara na hii hapa taarifa yake.
Hivi ndivyo hali ilivyo sasa katika mpaka wa Nkaararo na Enoretet. Mapigano yamezuka tena mpakani miezi michache baada ya waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kufungua rasmi kambi ya GSU katika mpaka huu. Katika vijiji vya Nkaararo na Enoretet tunashuhudia taswira kamili. Hivi ndivyo vijana kutoka pande zinazozozana za Isiria na Uasin Gishu wanavyopanga kupigania mpaka wao. Kila mmoja hapa akiwa na silaha mikononi. Hapa vijana wa upande wa Isiria wanatuonyesha uharibifu uliofanyika katika mapigano mapya eneo hili ambapo mashamba yaliharibiwa. Je, tatizo liko wapi?
Hapa juzi juzi hapa mahali iliwekwa cut line, ndugu zetu hao wanakuja na maaskari, wanakuja hapa mpaka mara moja unapata wanaanza kulima, wanalima, wanafunga.
Tumebaki bila chochote. Kitunguu imechukuliwa. Hey, jamani ni uchungu, naomba mtusaidie.
Tulivuka upande wa Uasin Gishu eneo la Enoretet. Hapa pia shughuli za kawaida zimetatizika kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara, wengi wakisalia na familia zao nyumbani kwa kuhofia usalama wao.
Watoto wanaumia, na wewe badala utoe suluhu unasema ya kwamba hiyo mashamba isimame. Kwani tutalima wapi? Mbona Wasiria wanalima mpaka boda na sisi tusilime?
Hivi majuzi siku tatu imepita, tumeamka kwa mashangao sana kupata tena jirani zetu wanatuvamia asubuhi, wanatupiga, wanasema mashamba ni yao. Sasa tangu jana na leo kulikuwa na vita kali sana hapa.
Pande zote zinadai kwamba vyombo vya usalama havijaweka juhudi za kutosha kukabiliana na mapigano yanayoendelea. Baadhi ya wale waliojeruhiwa wakiendelea kupokea matibabu katika hospitali kadhaa kaunti ya Kisii.
Had one which had a stabbed wound on the brain that had gone so deep. We couldn't manage it because it needed a specialized surgery. So we had to transfer up to Moi Teaching and Referral, Eldoret. Unfortunately, this is a frequent occasion within this hospital.
Kwa sasa operesheni ya maafisa wa GSU mpakani ingali inaendelea, huku kamishna wa kaunti ya Narok Isaac Masinde akitarajiwa kutoa taarifa kamili hapo kesho kuhusiana na machafuko yaliyozuka. Naam, hii ikiwa ndiyo taswira kamili katika mpaka wa Nkaararo Enoretet, hali bado inazidi kuwa mbaya zaidi kila kuchao. Wengi wangali wanauguza majeraha. Sasa wanazidi kusema kwamba watazidi kusalia hivi hadi pale serikali itakavyoingilia kati na kusuluhisha tatizo la mpaka katika eneo hili. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, katika mpaka wa Nkaararo na Enoretet, Transmara West, kaunti ya Narok.